Mpaka sauti ikatoka katika kinywa cha kijakazi aweze kutengenezea Naamani uponyaji. Kuna uponyaji ambaye uko ndani yetu unavaa kuondolewa na kijakazi, lakini tunawadharau, tunawadharau. Kuna ukoma ambayo uko kwa watoto wetu unavaa kuondolewa na hata na kijakazi. Kuna ukoma ambayo uko ndani ya mioyo yetu unaweza kuondolewa na huyo kijakazi ambao naye mdharau. Alikuja pale akiwa ametengenezewa njia na Mungu ya ile shida ako nayo, ndiposa afike kwako kwa njia inaitwa kuja kukusaidia kazi za nyumbani, na kumbe si kazi za nyumbani, alikuwa amekuja kukuondolea ukoma ambao uko ndani ya nyumba yako. Huyu msichana kukaa kimya, maandiko yanamuita msichana mdogo, lakini hakukaa kimya, aliweza kunena, akasema katika nchi yetu ya kule Israeli kuna mtumishi mmoja anaweza kuponya huyu mbosi wetu hii ukoma ambaye ako nayo. Na kwa sababu hata ingawa Naaman alikubali ile wito, alikuwa bado na ile madharau ndani yake. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alipelekwa katika nchi ya Israeli, hata nabii Elisha hakutoka kwa nyumba. Alitumana akasema, vile ambaye amefika sasa, kwa sababu matarajio ya Naaman ilikuwa ni akifika huko apige makoti, awekelewe mikono, aweze kuombewa na Elisha. Lakini sio hivyo maandiko yananena. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alipika mahali pale na Elisha akapata ripoti ya kwamba Naamani amefika. Maandiko yanasema ya kwamba alitumana akasema, enda umwambie aingie kule kwa mto Yordani na aingie mara saba. Maandiko.